Turejee kidogo ndani kwenye appearance, kwenye themes hapa. Kuna theme ambayo mara nyingi sana huwa tunaitumia, hasa mimi ndio huwa sana ninaitumia ukiondoa pia hizi theme nyingine. Kwa sasa hivi, na kumbuka hapa hizi tuna option mbili tu, kuna theme alafu kuna editor. Na theme mimi ambayo ninaitumia ambayo naita kama ni neutral theme, na ambayo chochote nitakuja kuifanyia huko mbeleni, hii theme inaitwa Hello. Hii nikisha install tuna hapa pia patabadilika hapa kwenye themes na editor hapa kuna vitu fulani vitaongezeka. Na theme ukisha install una activate. Ukisha activate kwa maana kwamba unaambia WordPress kwamba theme hii mimi ndio ambayo nitaitumia kwa ajili ya kazi yangu hii. Hizi unaweza ukaziacha au ukazifuta kwa sababu kwamba si hauzitumii. Unaweza pia ukazifuta tu. Na kila theme ukiinstall inakuwa ina plugin zake. Na sasa hizi plugin ambayo mimi huwa naitumia sana ni Elementor. Na hata pia kwenye hii theme pia wamerecommend Elementor itumike, na hata pia Elementor pia ndio ambao wametengeneza hii theme. Kwa hiyo itabidi nije kwenye plugin hizi, unaweza hata zote ukazifuta. Na kwanza hii kitu kifuta cha kwanza ibidi uki deactivate. Kwa njia ya kwanza ya kudeactivate unaweza ukaklik hapa deactivate, na njia ya pili unaweza ukachagua hizi kitu afu ukaamua action ambayo ibidi ifanyike hapa. Kwa hiyo ni deactivate, apply. Nikimaliza nikiwa nataka nizifute zote, na select zote, alafu delete. Kwa hiyo hata pia theme hii ina kurecommend wewe kuinstall Elementor, ila sisi tutaingilia kwa ajili ya kujifunza zaidi. Kwa hiyo kwa plugin ambayo inatumika kwa kuedit hii website yetu, utaisearch hapo Elementor. Ni hii hapa, utainstall. Na Elementor kuna hii ambayo ni ya free version, na pia bado kuna swala la kuinstall Elementor ambayo ni ya pro version ili uweze kufanya kazi vizuri. Maana kwenye free version kuna limitations zinakuwepo, utafanya kazi kwa limit fulani compared na pro. Ukimaliza uta activate. Skip setup. Alafu plugin ya pili ambayo mimi napenda kuitumia au tuseme wana recommend kuitumia ni plugin ambayo mimi huwa naitumia kucategorize vitu vyangu kama ni pages au posts au templates. Ila muda mwingi sana huwa natumia sana kucategorize pages zangu. Category tag category.
Ni hapa. Elementor pia ina pages, ina plugin zingine nyingi nyingi. Kwa hiyo tuchukue Elementor Template Kit, nayo pia ina kazi yake, tutakuwa tunaona huko mbele ambavyo inafanya kazi. Kuna hii hapa, kuna hii hapa, kuna hii hapa. Na sio lazima kuziinstall zote, ni kwamba kwa vile tupo kwenye kujifunza, tutakuwa tunaona ambavyo zinafanya kazi huko mbeleni. Na pia tuna hii pia, acha tuweke. Unaweza kukuta kwenye project ukatumia hii, kwenye project ukatumia hii, kwa hiyo inategemea na wewe nini unataka. Na plugin zingine tutakuwa tunaongeza kadri kazi ambavyo inaenda na kadri ya mahitaji yetu. Na tukizungumzia plugin, plugin ni kama vichocheo, kwenye chemistry tunasema catalyst, ambayo inasaidia kwa kitu fulani kufanyika. Nataka blog post ionekane hivi, kwa plugin utaweka hapo, utafanya hiyo blog post ambayo unataka zionekane. Nataka picha ziwe zina slide hivi, kwa kuna plugin utaweka ili kufanya zile picha zi slide vile ambavyo wewe unataka ionekane. Kwa kisha install, kama unaweza ukainstall ukaactivate hapa au ukaja kwenye install plugin. Plugin hii imechukua muda mrefu install, tutaachana nayo kwanza, tutaangalia kwa mbele ambavyo tutaitumia. Na kama tukihitaji tuta install. Kwa hiyo tumesha install kwa, na pia unaweza pia ukaactivate tu kwa mara moja ukazitick kwenye option usema activate. Kwa baada ya kuinstall zile plugin, hata huku upande huko naona options zinazidi kuongezeka. Kwa kila plugin inakuja na option zake. Hizi ni setup tu kwa ajili ya plugin, ila mimi muda mwingi huwa sizifanyaji. Na default inakuwa inatosha kabisa. Kuna special, kama kuna special feature unaitaka kuja utaangalia ambavyo unataka, utakuja huku uta activate hicho kipengele, utakaa sawa. Plugin hapa tu install plugin moja ambayo ni Elementor Pro. Kwa hii unaenda unainunua, unakuwa nayo ndani. Kwa hiyo uta add, uta upload plugin yako, tena kuangalia kwenye location ambayo umeweka hiyo plugin yako, na mara nyingi inakuwa kwenye zipped file.
Ni hapa ambayo ni latest install. Sasa ukutana na error kama hii kwamba nakwambia upload, kwamba limit ya kuupload inakuwa imepitiliza. Unakuta website nyingi sana zinakuwa zinaruhusu MB 2 ile default, ile pia unaweza ukaongeza. Kwa sasa ambacho unafanya kwa njia ya haraka, utakuja kwenye cPanel yako, utarudi kwenye main menu kabisa, utakuja kwenye file manager, utaingia kwenye subdomain yako, utaingia hapa WP content, utaingia kwenye plugins. Ile plugin yako utai-upload huku, na kisha mwanzo kuiupload uta extract. Maliza, utakuja huku right click, uta extract. Utakubali kwamba sababu tuna extract ni eneo ni hilo hilo, uta extract. Refresh kidogo, plugin hapa ambayo ni Pro. Kwa tukija huku sisi tunarudi plugins, kwa Pro ipo, kwa ni swala la kuiactivate. Kwa masomo yetu ya leo ya introduction, tumetengeneza subdomain, tumeinstall WordPress, tumeinstall theme na tumeinstall plugin. Kwa hata ile error ambayo imepatikana nitaelekeza mbeleni pia njia nyingine ya kusolve, ila kwa sababu leo tumesolve tu, tumetumia njia rahisi ya kuupload ile plugin kupitia cPanel na ili kazi iweze